Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Elyagumilwihoma lesadalelo kasulua yagumilwihoma lesadalelo kasulua bananchi wane kujumla du yani letakirwa geke badogo bane ditaitide bachala banegene chanjo akachanjiwa gule surua gule dhibiti. Yani nasema hivi ndo hivyo. Nasema hivi, yani watoto tuwe tunawapeleka kwenye chanjo wakajilinde na magonjwa ya surua, yani yanaangamiza hospitali yoyote. Yani usisubiri mtoto mpaka azidiwe ndo umpeleke hospitalini, itakugharimu. Yani odidoli ndo onegene asade mpaka yani abipere yogo bipera ndogone. Tunaishukuru kwa kutufata huku kuja kutuelimisha mambo mbalimbali. Abasukuma olosa donegene surua pelele goyomba geke ologagwa ila kashindo lebo pepo doliatomirwe na dunia gudele corona ile corona tukakoya sana ne surua ne dole tasobile sana.
Jina langu naitwa Mohamed, mkazi wa Kitupa Mlimani. Wananchi wote mnatakiwa Majimoto mwapeleke hospitali watoto kwenda kupima surua. Hili gonjwa ni kubwa na ni janga la kitaifa kwa pamoja. Kwa hiyo mnatangaziwa watoto wadogo wadogo, kuwa wengi wa kina mama au akina baba, akishaugua tu mtoto anakimbia kwamba amelogwa, wakati hilo ni janga tu la upepo umevuma. Pongeza kuwa ni vizuri sana jinsi inavyotutembelea hivi kutufahamisha. Kuna wengine ambao hawajui, wanakimbilia tu kwa waganga wa kienyeji, si kwamba labda aende kwamba akimbilia akapime au akamwelekeze mtoto kwamba likoje.
Tunapaswa kukumbuka kuwa tuna wajibu wa kulinda afya za watoto wetu dhidi ya magonjwa hatari ikiwemo surua pamoja na madhara yake. Surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambavyo huenea haraka pale mgonjwa aliyeambukizwa surua anapokohoa au kupiga chafya. Ugonjwa huu huathiri watu wa rika zote, lakini watoto wenye umri chini ya miaka 5 ndio walio kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa huu. Dalili kuu za ugonjwa wa surua ni pamoja na homa na vipele inayoweza kuambatana na kikohozi, mafua, macho kuwa mekundu na vidonda mdomoni. Ugonjwa wa surua usipotibiwa mapema huweza kuleta madhara mbalimbali ikiwemo masikio kutoa usaha ambao huweza kusababisha matatizo ya kutosikia, vidonda vya macho vinavyoweza kusababisha ulemavu wa kutokuona, yani upofu, homa ya mapafu au nimonia na homa ya uti wa mgongo. Endapo mgonjwa hatapata tiba sahihi kwa wakati, surua inaweza kusababisha mtoto kupoteza maisha. Ewe mzazi au mlezi, njia ya uhakika ya kumwepusha mtoto wako na ugonjwa wa surua ni kwa kumpatia chanjo ya surua afikapo umri wa miezi 9 na chanjo ya marudio afikapo umri wa miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Hakikisha mtoto wako anakamilisha chanjo zote mbili ili kupata kinga kamili dhidi ya surua. Ujumbe huu unaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.